Hepi, hamna haja ya kulia. Kikubwa zaidi ni kumwombea Mungu apumzike salama, na kingine watangazie majirani kwamba kuna msiba, maana mi naondoka, nenda zangu mjini kuendelea na shughuli zangu. Si unajua shughuli zangu.
Shangazi, sasa unaondoka unaenda wapi afu unaniacha mimi kwenye hali kama hii? Shangazi, mimi sitaki kuamini kama wewe hauna ubinadamu kiasi hicho. Ni muda mrefu sana tangu mama anaumwa na hata siku moja hukuwahi kuja kumuona. Shangazi, wewe una pesa lakini ulishindwa kumsaidia mamangu na uwezo ulikuwa nao. Basi tuseme Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua, lakini tushirikiane ili tumpumzishe mama. Shangazi, shangazi, naomba usiondoke. Shangazi, mimi niko peke yangu, siwezi chochote, yani sijui hata naanzia wapi.
Basi sawa, nawatakia kila la heri kwenye huu msiba.
Shangazi. Shangazi, mimi sitaki kuamini kama wewe hauna ubinadamu kiasi hicho. Ni muda mrefu sana tangu mama anaumwa.
Unaenda wapi? Wewe ushamalizana na huko, unaenda kufanya nini? Tambua kwamba unajichelewesha mwenyewe, muda wako unazidi kuisha, adhabu yako itakuwa mara mbili zaidi. Kazi kwako.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Hepi, naomba unisikilize kwa makini sana. Usije ukasubutu kutangaza taarifa kwa wananchi kwamba mama yako amefariki. Kaa kimya, fanya kama hakijatokea chochote kile.
Sarungi, hivi unaanza kuchanganyikiwa? Yaani nisitangaze kifo cha mamangu vipi na wakati mamangu yuko pale amekufa? Kwa hiyo mimi sasa nisiwaambie watu ili niendelee kukaa na maiti ndani nafanyia nini?
Niamini ambacho mimi ninachokwambia. Yule unayemuona pale sio mama yako. Kile ni kivuli tu. Mama yako yupo sehemu amehifadhiwa na watu wengine kabisa. Kwa hiyo mama yako hajafa, bado yupo hai.
Sarungi, hebu acha kuniletea movie zako hapa. Mimi siamini masuala ya uchawi kabisa. Yaani mtu amekufa apumui, wewe unaniambia ni uchawi. Hivi unahisi mimi nitakuelewa kweli? Hapa sasa hivi kilichopo Sarungi ni niwaambie watu kama mamangu amefariki, waje hapa tumuhifadhi mama, nimalize hili swala.
Hepi, najua kwamba wewe hauamini kabisa mambo ya kishirikina, lakini unatakiwa uamini kwamba uchawi upo na mama yako hajafa. Kuna watu ambao wamemtoa, sawa?
Mimi nina uwezo wa kuona vitu kama vile pale, na nilivyofika tu pale, nilivyomfunua, nimeona kitu cha ajabu sana. Nisikilize, usitangaze kifo kwa mtu yoyote kwamba mama yako amefariki. Na ukitaka kuamini katika hili, nisikilize mimi ninachokwambia, nitakuthibitishia na utaamini kwamba kweli mama yako hajafariki.
Kosa tunafanyaje?
Swali zuri sana. Cha kufanya sasa hivi unatakiwa unisikilize mimi. Kuna sehemu nakwenda, nitarudi baada ya dakika chache. Nikishakurudi utakuwa na majibu maswali yako yote ambayo unayoniuliza. Wewe nisubiri hapo hapo na ufuate kile ambacho mimi nilichokwambia.
Hamna haja ya kulia. Kikubwa zaidi ni kumwombea Mungu apumzike salama, na kingine watangazie majirani kwamba kuna msiba, maana mimi naondoka, nenda zangu mjini kuendelea na shughuli zangu. Si unajua shughuli zangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kile kitu ulichoniambia na ndio hicho hicho ambacho kimetokea kule, na yule mama tayari wameshamchukua, na pale sasa hivi wameweka gomba tu. Sijui hata ni kitu gani nifanye ili niweze kumsaidia.
Mjomba, mimi nilijua mapema sana kwamba itatokea hivyo, na tukifanya masihara tunaweza tukampoteza kabisa, maana kwa sasa tumebakiwa na lisali moja tu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili kumsaidia?
Nisubirie mjomba, nakuja. Hiyo dawa mjomba, naomba uwe nayo makini sana. Hakikisha unampaka kila sehemu ya viungo vyake, Na kazi nyingine nakuja kumalizia mimi mwenyewe.
Sawa. Ila mimi sasa naanzaje kumpaka? Kwa sababu nikifika pale mimi naona gomba tu, mwili wake siuoni.
Hiyo kazi mjomba kampatie binti yake, ndo anatakiwa afanye hiyo kazi kwa niaba ya mama yake.
Unafikiri binti yake anaweza kaifanya hii kazi na hali ile ambayo ipo nayo sasa hivi?
Mjomba, kama kweli anampenda mama yake na aweze kuishi tena, natakiwa afanye hiyo kazi. Na kama hahitaji tena mama yake aweze kurudi, basi haina taabu, mwache tuendelee kuteketea.
Mimi nimekuelewa, lakini usichelewe kuja kumalizia hiyo kazi.
Sawa mjomba, maana kuna dawa hapa namalizia kuzifunga funga na kuja. Naomba uwai mjomba, muda sio rafiki.
Sawa, haina shida.
Dada, kuna kitu nataka nikwambie. Dada, mimi siwezi kuamini kama mama atakuwa amefariki.
Samita mdogo wangu, mimi najua kwa umri wako kuamini itakuwa ni ngumu, lakini ukweli ndio huo, mama hatupo naye tena. Kwa hiyo haina budi kupokea ukweli.
Mimi najua mama hajafariki, na hata kama akiwa amefariki, shangazi ndio atakuwa mwenyewe. Mimi najua mama hajafariki, na hata kama akiwa amefariki, shangazi ndio atakuwa mwenyewe.
We Samita we, kwa nini unaongea maneno kama hayo? Shangazi hawezi kufanya kitu kama hicho. Au kwa sababu shangazi amekuja hapa alafu ameondoka? Shangazi ameondoka na mambo yake tu, anaenda kuyaweka sawa alafu anarudi. Usifikie huko mdogo wangu.
Mimi lazima nipambanie uhai wa mamangu. Mimi sio mlegevu mlegevu kama wewe.
We Samita.
Samita, unakwenda wapi?
Naenda kwa babangu.
Kwa babako gani? Na babako ameshafariki muda tu. Nimekutana na Samita huko njiani. Anakwenda wapi?
Kiukweli mimi sijui anapoenda, maana ametoka hapa akiwa na hasira sana.
Unajua mimi nina wasiwasi mkubwa sana Samita, sija katangaza kifo cha mama yako. Yaani kitendo cha kuja kufanya hivyo Tayari atakuwa ameshaharibu kila kitu.
Hawezi kufanya hivyo. Kwanza kabisa katika watu ambao hawaamini kama mama amefariki ni Samita. Na hata hivi ninavyokuambia wewe umekutana naye huko akiwa na hasira. Ni baada ya mimi kumforce kumwambia aamini kwamba mama amekufa.
Sawa. Naomba ushike hii dawa, uingie ndani, uende ukampake mama yako kwenye viungo vyake vyote. Hakikisha unafanya kwa makini sana, hauachi sehemu yoyote ile.
Mimi siwezi.
Hauwezi nini sasa? Hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanya kitu zaidi ya kwako wewe. Kwa sababu mimi hata nikienda pale simuoni, naona tu gomba. Ila wewe ukienda pale unamuona. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ufanye hiyo kazi, sio mtu mwingine yoyote yule. Kama kweli unampenda mama yako na unatamani kwamba apone arudi katika hali yake ya kawaida, hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya hiyo. Shika.
Lakini hakuna kitu chochote kibaya kitakachonikuta, maana mimi naogopa kwa kweli.
Hakuna tatizo lolote lile ambalo litakalokukuta. Hadi mimi nafikia maamuzi ya kukupa wewe ndio ukafanya hicho kitu, najua kwamba hakuna tatizo lolote lile litakalokukuta. Kama kungalikuwa kuna tatizo linakukuta, basi mimi nisingalikubali wewe kukupa uende kule, wakati najua kwamba utaenda kupata madhara. Ninachokuambia nina uhakika nacho. Kwa hiyo fanya haraka iwezekanavyo. Ukikaa hivi muda ndio unazidi kwenda, utakuja kujutia baadaye.
Ndio mkuu.
Shani, leo umenifurahisha sana. Nimefurahi sana Shani. Ijapokuwa kafara yako inakuwaga ngumu sana.
Lakini mkuu, umeipenda?
Yeah, of course nimeipenda sana.
Ndio mkuu. Nitafanya kila unachoniambia.